Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa nafasi hii na nimekuwa sina budi kuipokea, lakini mimi si katika wasemaji wenye kutoa faida zaidi, kutokana na kwamba mimi si khatibu katika makhatibu. Na mambo haya kusema kwa makhatibu yanakuwa kama mazoea kwao, wanaweza wakasema vitu hata vitu vichache tu, lakini watu wakafaidika. Sasa kwa sababu nimeonekana ni mzee na nipo hapa, nipewe na mimi nitoe chochote kama nitakuwa nacho. Namuomba Mwenyezi Mungu na nawaombeni mniridhie ambacho nitakitupa kwenu, kikiwafaa au kikitowafaa, lakini niombe Mungu kiweze kuwafikiana na ahadi yetu. Msemaji wa kwanza amesema neno zito sana. Mungu ambarikie, ampe ufasaha zaidi yeye na sisi. Amezungumza kitu amana. Tamko hili amana ni tamko zito, lakini zito katika dini kwamba lina malipo makubwa ikitekelezwa amana kama ilivyokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa hilo jina la amana. Amana ni miongoni mwa dini katika ambayo ni katika yanayotupatishia radhi za Mwenyezi Mungu ni kutekeleza amana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la imana liman la amanata lah, hana imani ambaye hana uaminifu. Kwamba hata imani ya kuwa mtu anaitwa mu'min kwa kule kuamini kwake kwamba kuna pepo, kuna moto, ahangaike kutenda yale ambayo yatampeleka peponi, na ahangaike na atoe juhudi za kuweza kupinga yale ambayo yanampeleka mtu motoni. Yote hiyo ni sehemu ya hiyo amana iliyobebwa na mwanadamu, ambaye msemaji wetu amesema, lakini mwanadamu amekuwa ni dhalim, mwingi wa kudhulumu, alafu jahula, mjinga mno. Huzungumzwa amana katika midomo kwa lugha ndogo kabisa, bila kujua kwamba kuna uzito gani ndani ya dini kwenye amana. Hata ukiambiwa maneno na mwenzako akakwambia haya yajue wewe tu, usimweleze mtu mwingine, huwa tayari amekupa amana. Na kweli kama utaeleza mtu mwingine itakuwa wewe hukutekeleza amana na utapata dhambi. Adil amanata liman itamana lak, nasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tekeleza amana kwa yule aliyekuamini. Lakini mazoea ya amana yameganda kwenye kuwa umewekewa labda chombo ukilinde, au umewekwa nyumbani ulinde nyumba. Kwa hiyo neno amana lina upana sana, na neno amana ni dini. Ndio kijana wetu ametuchagulia kutuzindusha uzito wa neno hilo. Na hapa tulipo tumekuja kuisherehekea amana, ilmu ambayo shekhe wetu Sheikh Ali anaitoa hapa mpaka kwa kipindi fulani, yeye pamoja na kushirikiana na wenzake Waislamu wenzake wa mtaa huu wa Malindi, kwamba wafanye jambo la kuwafanya watu wengine wawe mashahidi kushuhudia namna inavyotekelezwa amana hiyo aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakubali kuichukua, ambayo ni kuwafundisha watoto wa Kiislamu, bali na hata wazee, bali na kila Muislamu kumfundisha namna ya kutekeleza maamrisho ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafahamisha kwamba tunayo amana, lazima tuambiane amana hiyo tunaitekeleza vipi. Na alhamdulillah tumekaribishwa kuwa na sisi ni mashahidi kuona kwamba Sheikh Ali na wenzake katika mtaa huu wanaisimamia amana kuitekeleza vilivyo, na Mwenyezi Mungu awajalie amana hiyo iwape mafanikio ya dunia na akhera. Ndugu zangu Waislamu, Haya mambo tuyafanyayo yana faida, lakini kwa mwenye kuzingatia. Wakati mwingine mwanadamu unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu jambo kwa dhati kabisa, na Mwenyezi Mungu amesema uduuni astajibu lakum, niombeni nitawajibu maombi yenu. Halafu Mwenyezi Mungu akakupa akakujibu yale maombi yako, lakini kwa kuwa wewe kwa kukosa macho ya mazingatio ukaona hukujibiwa, lakini kumbe Mwenyezi Mungu amekujibu, kwa sababu katika kuomba umethibitisha kwamba umefuata Qur'an, umetekeleza amana, sababu umeamrishwa uombe na umeomba, umepewa amana kwamba omba, ukaomba, basi ni miongoni mwa kutekeleza hiyo amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitoa kuwapa ardhi na kuipa majabali wakakataa. Sasa sisi ambao tunadhulumu ni kule kuomba alafu usiwe na yakini kwamba wewe umejibiwa, kukosa yakini hiyo. Lakini ukiomba ukiwa na yakini kwamba umejibiwa, ila pengine sio lile uliloliomba, lakini umejibiwa kwa ambalo ni zuri zaidi kuliko ambalo hilo ambalo uliomba. Umetekeleza amana vizuri ya kuomba, lakini bahati mbaya akawa mtu kwa ile haraka yake na ule ujinga uliotajwa akaona kwamba muda mrefu sana nimeomba sipati. Umepata. Mwenyezi Mungu hana jambo la kukhalifu ahadi. Maneno yake Mwenyezi Mungu ni yale yale anayosema. Kama ni kuamrisha ni hivyo hivyo, hakusahau. Ameamrisha, ameamrisha, akikataza amekataza. Kwa hivyo hapa tuko katika kusherekea jambo la ilmu, amana kubwa kabisa hiyo, kwa sababu ndani yake kuna mafanikio yote ya ulimwenguni na ya akhera. Tumeonyeshwa hapa saa 10 masala mbalimbali na watoto wadogo wa umri, ili kufahamu sisi kwamba tuone wa watoto wetu wanaelekea wapi katika hii safari ya kuachana na ulimwengu na kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau tusingeliwaweka watoto hapa wakapata mafunzo hayo, ingelikuwa amana hii ya watoto tulioipewa ikawa pia ni sehemu ya kwamba sisi hatukutekeleza amana. Watoto wetu ni amana kwetu, lazima tuwalee vizuri, iwe amana hii tukikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasiwe na maswali ya kutuuliza sisi. Kila mmoja akutane na Mwenyezi Mungu kwa maswali yake na kwa majibu yake. Tujue kwamba watoto si mali ambayo tunatuma tu kwa yale ambayo tunataka sisi, ni amana watoto wetu. Tukakabidhi amana hii kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tumeilea vizuri, tumewapa ilmu, tumewasimamia kutafuta ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inajenga imani zao, inatia madhubuti Uislamu wao. Uislamu bila ilmu unakuwa na upungufu, unakuwa uhai wake ni mdogo. Uislamu unakuwa na uhai madhubuti ukiwa Uislamu huo umeingiziwa vitu vya dini, ilmu ya dini. Na ilmu ya dini ni kutoka utotoni mpaka uzeeni. Watu wasome, watengeneze Uislamu uwe na uhai, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman, ilmu ndiyo uhai wa Uislamu. Uislamu bila ilmu basi hauna uhai, na ndiyo nguzo kubwa ya imani. Na hilo tunalikubali tukirudi kule kule kwenye mambo ya amana. Kuwa na Uislamu uliokuwa na ilmu, Mtume anasema Uislamu huo ndio una uhai, na kama Uislamu huo ndio ulio na uhai, ndio utakaoweza kutekeleza amana kwa haki ya amana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuonyeshe juhudi na tujitahidi kusimamia mambo kama haya katika mitaa yetu, yaingie majumbani, ili Uislamu wetu uwe na uhai. Zama tulizo nazo ni zama ambazo kumekuwa na hatari sana, hasa katika mambo haya ya dini, kwa sababu na hasa dini yetu ya Kiislamu ina mashambulizi mengi ambayo yameelekezwa ili isipande, lakini ili ipande basi ni tuujue Uislamu wetu, kuujua kikweli kweli, kwa sababu ndio amana yenyewe hiyo, ndio kutekeleza amana kwenyewe huko. Tutafute ilmu katika kipindi chote cha raha, cha shida, ili tuweze kuimarisha jambo letu hili la dini kwa ajili ya kuzikinga nafsi zetu na kuzitetea nafsi zetu kwa kufuata amri iliyotoka kwa Bwana wetu, kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutafuta ilmu. Huwezi ukajua hizo huwezi ukajua matawi ya amana mpaka ukafikia kujua amana yenyewe.
Kama utakuwa huna kisomo cha dini au husikilizi, na ukipata mwanzo tu katika dini, basi ndio unaanza, alhamdulillah, moyo wako unaweza ukapata nguvu kwa kutengeneza mengi mengineyo ambayo yanahusiana na dini. Lakini kama mtu huna ilmu ya dini, unakaa Muislamu tu kwa jina la Uislamu tu, haitoshi. Uislamu ni ilmu, kwa sababu yote yale ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu hutayajua bila kuyasomea. Yote yale ambayo anakataza Mungu hutayajua bila kuyasomea. Ndio maana utakuta kwa sababu ya kutokusoma mtu anafikiria kuwa mdanganyifu au mwizi na machafu mengine yoyote, lakini jina la Kiislamu. Ukichunguza ni nini, lipi lilisababisha hivyo? Ni kwa sababu ni Muislamu wa jina, si Muislamu wa imani hasa. Hii amana hii anakuwa yuko mbali nayo, haijui, hajui uzito wa amana. Yeye anaingia tu katika Uislamu au yumo katika Uislamu, basi kwa kuitwa Muislamu anafurahi, lakini yanayotakiwa ambayo ni ya Kiislamu kuachwa na kutendwa, yeye hayajui kwa sababu hafuatilii. Na hiyo ni hali ya kuivunja au kuiweka vibaya amana hiyo ambayo mwanadamu ameichukua. Ndugu zangu Waislamu, maneno yangu ndiyo hayo ambayo kama yameeleweka alhamdulillah, na kama hayakueleweka mtanisamehe sana, sije nikaendelea nikavuruga zaidi kuliko hivyo ndio vuruga mwanzo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.